Katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, teknolojia ya kijeshi imekuwa ikibadilika kwa kasi. Mojawapo ya maendeleo ya hivi karibuni ni matumizi ya drones zinazodhibitiwa kwa nyaya za fiber optic ambazo zimeleta mabadiliko makubwa katika uwanja wa kivita. Teknolojia hii mpya ya fiber optic inayotumiwa na Urusi na sasa pia Ukraine imeleta mapinduzi ya kiteknolojia katika uwanja wa kivita. Tofauti na drones za kawaida zinazotumia mawasiliano ya redio, hizi hutumia nyaya za nyuzi mwanga, fiber optic cables, kuwasiliana moja kwa moja na mtoa amri na hivyo kuzifanya kuwa sugu dhidi ya mbinu za kielektroniki na kupunguza au kuharibu mawasiliano. Katika makala haya, tutafichua kwa kina drones hizi ni nini, zinafanya kazi gani, sababu ya kuzifanya kuwa tishio jipya, namna zinavyobadilisha vita vya Ukraine, bila kusahau mapinduzi ya kiteknolojia dhidi ya vita vya kisasa. Fiber optic drones hizi ni ndege zisizo na rubani, lakini tofauti kubwa ni namna zinavyodhibitiwa. Zinaunganishwa moja kwa moja na kituo cha amri kupitia nyaya nyembamba za fiber optic, mara nyingi hadi mita 3000 au zaidi. Fiber optic hutuma data kwa kasi ya ajabu kutoka kwa drone kurudi kwa rubani, huku zikisalia bubu kwa mitambo ya kugundua au kuvuruga mawasiliano ya redio. Hili ni jambo kubwa sana vitani, ambapo jeshi linalotegemea mawasiliano ya redio linaweza kukatizwa au kuharibiwa kwa mbinu za kielektroniki, electronic warfare. Kwa kifupi, drones hizi ni sugu kwa jamming, zinatoa picha halisi ya wakati huo, real time photos, zinaweza kufanya mashambulizi ya siri bila kusahau kwamba hazionekani kirahisi kwenye mifumo ya rada. Drones hizi zinakuwa tishio kwa sababu kuu tano. Moja, hazidhibitiwi kwa redio, kwa maana haziwezi kuvurugwa. Kwa kawaida, vikosi hutumia vifaa maalum kuingilia mawasiliano ya drones kwa kutumia signal jamming. Drones za fiber optic hazina mawimbi ya redio ya kawaida, hivyo haziwezi kugundulika kirahisi au kupoteza mwelekeo. Mbili, upekee wa uwezo wa kushambulia katika mazingira magumu. Drones hizi za fiber optic zinaweza kuingia kwenye mahandaki, majengo yaliyoporomoka au maeneo yenye radi za umeme, sehemu ambapo GPS au redio haiwezi kufanya kazi kabisa. Fiber optic huendelea kufanya kazi hata kwenye hali ngumu. Namba tatu, hazionekani kirahisi kwenye mifumo ya rada. Kwa sababu hazitumii mawasiliano ya redio, haziwezi kugunduliwa na mitambo ya EW, electronic warfare ya adui. Ni sawa na kuingia kama kivuli. Namba nne, gharama yake ni ndogo sana ukilinganisha na drones ambazo zimezoeleka katika medani za kivita. Kwa karibu $400, nchi yoyote inaweza kutengeneza drone moja ya fiber optic ikilinganishwa na mamilioni ya dola kwa makombora ya kisasa. Hii inaifanya kuwa silaha ya watu wa chini kushinda vita vya teknolojia ya hali ya juu. Namba tano, zinaweza kubeba vilipuzi vya moja kwa moja. Drones hizi zinaweza pia kubeba mabomu madogo, vilipuzi au hata kamera za infrared, na hivyo kuifanya kuwa silaha kamili ya upelelezi na kushambulia kwa kushtukiza. Katika vita vya Ukraine, Urusi imekuwa ikitumia drones hizi kuvamia maeneo ya Ukraine bila kutambuliwa. Rodinsk ni mojawapo ya miji iliyoshambuliwa na mabomu mazito yaliyoelekezwa kwa usahihi kupitia teknolojia ya fiber optic. Ukraine nayo sasa imeanza kutumia teknolojia hiyo hiyo kwa uzalishaji wa ndani. Kwa sasa viwanda vya ndani vinazalisha maelfu ya drones za aina hii kila mwezi, vikisaidia kulinda maeneo ya mbele kama Donetsk na Kharkiv. Ripoti ya Washington Post inaeleza kuwa wanajeshi wa Ukraine walilazimika kubadilisha maficho yao kila baada ya saa chache kwa sababu drones hizi zina uwezo wa kuona hata maficho yaliyojificha kwa ustadi mkubwa. Drones za fiber optic zinawakilisha mabadiliko ya dhana nzima ya vita. Vita havihitaji tena jeshi kubwa, bali akili, teknolojia na mawasiliano sahihi. Gharama ndogo ya uzalishaji ina maana kwamba hata mataifa yasiyo na uwezo mkubwa wa kijeshi yanaweza kutumia teknolojia hii kwa ufanisi. Drones hizi zinaashiria mustakabali wa vita ambapo mashambulizi ya sasa yatafanywa na vifaa vidogo vyenye akili bila mamilioni ya wanajeshi. Drones za fiber optic sio tu ubunifu wa kiteknolojia, ni onyo kwa dunia nzima. Zinabadili kila sheria ya vita, kutoka upelelezi hadi mashambulizi ya moja kwa moja. Katika vita vya Ukraine zimesababisha hasara kubwa kwa vikosi vyote viwili na vitaendelea kuathiri mikakati ya kijeshi kwa miaka ijayo. Kwa hivyo, katika safu hii, drones za fiber optic ni moja ya silaha zenye nguvu zisizotarajiwa na zenye uwezo mkubwa wa kubadilisha historia ya vita vya kisasa. Subscribe kwenye Tathmini ya Dunia ili usipitwe na makala nyingi za aina hii kila zinaporuka katika chaneli hii.